Mimi nilianza kunywa pombe nikiwa na umri wa miaka 15. Kuna rafiki yangu alinifundisha tu kwamba onja, kwa hiyo aliniwekea kwenye soda, kwa hiyo ndo nilipojifunza. Lakini nilijaribu ndani ya siku 2 tu katika hiyo siku hiyo dada alivyokuwa ananifundisha. Baada ya hapo nikaona pombe mbona chungu, afu nikaachana naye. Kaachana naye, ilipofika miaka 19 ndo sasa nikaanza kuwa Concord wa kunywa pombe. Familia yangu ilinisaidia, ilinipeleka kwenye maombi, baadhi ya familia na baadhi ya familia nyingine pia walinipeleka kwa waganga kienyeji, lakini pia haikusaidia, bado mimi nikaa naendelea tu kunywa pombe. Baada ya kuzunguka ndugu na jamaa, marafiki kunipeleka huko kwa waganga kienyeji, makanisani, baada ya kuona nimeshindikana, inabidi niletwe hapa Soba. Kumbe kuna sehemu fulani hivi kuna watu wanaweza wanaacha pombe panaitwa Soba, ndo akanileta hapa. Afya yangu mimi najisikia vizuri sana kwa sababu nilikuja nilikuwa nimekonda sana. Yaani nimekongoroka, lakini baada ya kufika hapa sasa hivi na mwezi na siku 6 najiona hata nguo nilizokuja nazo zote zinabana. Mimi kwa ushauri wangu, madawa kulevya, vilevi vyovyote, na washauri wasije wakajaribu kabisa kuingia katika mazingira kama hayo, maana ni mazingira hatarishi, kwa sababu waweza kufa ukafungwa. Yaani ni vitu kama hivyo, siwashauri kabisa waingie katika vilevi. Pombe ni madawa ya kulevya, sababu mimi mwenyewe wakati nakunywa, yani kwanza ninaingia uchungu nzima hapa miguuni, naanguka mwenyewe, nalala mapolini, mamitaroni tu huko, yani bila kujitambua. Kicha saa 8 pombe zimeisha kichwani, zimepungua hazijaisha. Naanza kujuta kwa nini nimekunywa pombe, kwa nini nateseka hivi, pesa zote naibiwa. Kwa hiyo pombe ni madawa ya kulevya. Hapa mimi bahati nzuri sijawahi kubakwa, ila nakutana na matatizo kama hayo mara nyingi. Yaani namshukuru Mungu aliye hai. Yaani mambo kama hayo nakutana naye sana, lakini sijawahi kubakwa. Nikishalewa tu nimeshaona hivi nimelewa lewa sana sijitambui. Sababu mimi naishi Kibaha kwa Matias. Kwa hiyo naingia kuna mapori kibao, nikishaona nimelewa sana naingia maporini tu, naona nyumbani ni mbali. Kwa hiyo naingia maporini kule nalala. Nishalala hivi kushakuja saa 8 hivi akili zimeanza kurudi, natafuta njia ya kwenda nyumbani. Kwa wanaopenda kunywa pombe naombeni muachane na habari za pombe. Maana pombe haina maana. Pombe, madawa yoyote ya kulevya hayana maana. Waachane nazo kabisa.